Wakatoa nyimbo yao, yani collab ya No Guidance ambayo ilifanya poa na iliuza kinoma noma. By the way, nahisi ndo collab ambayo ilikuwa ni collab kali katika ule mwaka ambao waliitoa hii ngoma. Okay. Baada ya kulondoa beef lao sasa yeye na Chris Brown, ikumbuke kwamba Drake alikuwa na date na Rihanna. So kutoka alivyo date na Rihanna hakuwa na mahusiano na mtu yoyote. Rihanna hakuwa anaongea chochote kuhusiana na Vagilao na nyimbo yao ambao aliitoa Chris Brown na Drake. By the way, alicomment kwamba ngoma iko fresh, iko poa. Sasa hivi nowadays Drake maisha yake kayapeleka kwa mwanaye Adonai. Sasa kitu ambacho kilichanganya watu wengi mwaka huu ni kwamba Drake aka Champion Papi katika zile tuzo za Billboard katika wanamuziki wa miaka 10 ambao wamefanya poa zaidi, alienda na mwanaye, si ndio? Okay, katika kuchukua tuzo ile akaingia na mwanaye, mwanaye akachukua tuzo nini.